Karibu sana ewe mtazamaji wa Musa Online TV. Jina langu naitwa Mataboy. Karibu sana, ni follow kule Instagram kama g_finest ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo zinatokea hapa mitandaoni. Lakini pia usisahau kule YouTube tunapatikana kama Musa Online TV. Uwe wa kwanza kupata habari kamili zinazotokea hapa mitandaoni, ni lazima ubonyeze alama ya kengele ili upate notification zote. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Juzi tuzo za Afrima zimetoka na Nandy pia ni miongoni mwa mastaa ambao alichukua kutoka hapa Bongo Tanzania. Hitmaker huyu wa Nibakishie ambayo mule ndani yumo Alikiba. Kitu pekee ambacho unapaswa kukifahamu, Nandy sio songwriter, but Nandy muda mwingi yeye huandikiwa. Na Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram, mashabiki wengi wamekuwa wakimlalamikia kwa nini haandiki, kwa nini anaandikiwa. Lakini siku baada ya siku amekuwa akitoa hit song. Na kukumbusha tu, miongoni mwa watu ambao wanamwandikia Nandy ni pamoja na Jay Melody, Barnaba, Kusa na wengine kibao. Hitmaker huyu wa Nibakishie Official Nandy anajivunia kuandikiwa nyimbo zake na waandishi wa nyimbo mbalimbali na kusisitiza kuwa waendelee kuandika nyimbo kwani wana umuhimu sana na lazima nao wapate kipato chao. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Nandy ameandika. Alianza kwa kuposti picha ya Kusa kisha akaandika caption ndefu kiasi. Hii ni kwa ajili ya wale mashabiki ambao wanasema kwa nini Nandy anaandikiwa. Na jana Nandy akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba siku ulionipigia na kuniambia una kitu kizuri juu yangu sikuamini, lakini ulipokuja studio tukakutana kwa mara ya kwanza, hatukuchukua hata masaa mawili kumaliza wimbo huu. Umenipa wimbo mkubwa sana, unaweza usione sasa hivi, ila baada ya mwezi utaniambia. Na asante sana sababu matunda nayaona tangia niachie huu wimbo, una baraka nyingi sana na za kumaliza mwaka huu. Watu wengi wanaongea kuhusu kuandikiwa, acha niwaambie, waandishi wana umuhimu sana, lazima waandishi nao wapate kipato. Wasipoandika nyimbo watakula wapi? Akauliza. Na raha ya kuandikiwa utoa hits bwana. Mimi na vichwa hasa nikiandikiwa jua ni bomb. Shout out kwa waandishi wote, mteja wenu nipo, we hakikisha una hits, biashara iwazi, tufanye kazi. Akaeka emoji ya pesa, thank you so much, akamtag Kusa Kusa Kusa, kisha Mungu akufungulie milango ya kheri. Ewe mtazamaji wa Musa Online, kwa caption ndefu kama hii ya Official Nandy juu ya mashabiki ambao wanamlaumu kwa nini ni hitmaker wa ngoma tofauti tofauti, lakini nyingi ni za kuandikiwa, lakini bado anachukua tuzo mbalimbali kama kutoa hits baada ya hits. Nini maoni yako? Je, ili uwe msanii bora kama Nandy, ni kuna umuhimu wa kujua kuandika pamoja na kuimba, au kuwa msanii kama Nandy umuhimu wake ni kuimba tu? Nini maoni yako? Nenda kule YouTube katika peji yetu tunapatikana kama Musa Online TV. Dondosha komenti yako, usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata alama. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zote ambazo zinatokea hapa Musa Online. Asante sana.